Mungu wa enzi, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote, tunaliadhimisha na kulibariki jina lako. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mtakatifu, umejaa neema. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jire, wewe ni mfalme mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwema kila wakati na kila wakati Yesu ni mwema. Haleluya. Ukisema Yesu ni mwema unasema kila wakati, na ukisema kila wakati unasema Yesu ni mwema. Yesu ni mwema na kila wakati. Yesu ni mwema na kila wakati. Shangilia yeye kwa makofi na vigelegele. Amen. Basi unaweza ukaketi. Shika jirani yako, mwambie hongera kwa kuja ibada. Mwambie hongera kwa sababu hujaogopa baridi ukaja. Haleluya. Na kama huna hiana basi mwambie umependeza. Mwambie umependeza. Kama huna hiana, kama huna wivu, mwambie unacheka vizuri. Hata kama ananuna wewe mchekeshe, mwambie unacheka vizuri, unatabasamu vizuri, umependeza ulivyovaa. Si mueleze tu hivyo. Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwambie nakupenda. Amen. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa jana tulikuwa na siku ya ubatizo na wako watu walibatizwa pia jana. Wale waliofika kwenye ibada hii basi msimame juu mpunge waliobatizwa jana. Walioingia kwenye ibada ya kwanza punga mkono. Haleluya. Wamezika utu wa kale, wamefufuka wapya. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, mnakumbuka wiki hii tuna wageni na baadhi yao wameshawasili wiki hii tayari, jana wamefika na tuko nao kwenye ibada hii. Haya makofi ni ya kuambia rudini mlikotoka. Hapo sawa, hapo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ujumbe ambao ninao, lakini nikasema kwa sababu wageni wamefika wapate muda kidogo kidogo wa angalau mwanze kuonja kitu. Tunaye mwimbaji, tunaye mhubiri pia. Kwa cha kwangu nitawaomegea baada ya wao kufanya pati yao kidogo kidogo. Haleluya. Angalau uanze kuonja kitakachoanza wiki hii. Amen. Yesu asifiwe. Na utaratibu utakuwa hapa kwamba leo tarehe ngapi? 18. Na tulikuwa tuanze lini? Semina yetu na wageni ilikuwa inaanza lini? 9 kuanzia Jumatatu tutaanza maombi na tutaenda Jumanne. Bwana Yesu asifiwe.
Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Bwana wa Bwana, umeinuliwa. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Shangwe na vigelegele kwa Praise the Lord. You know, I'm looking at our bishop
Najua namtazama askofu wetu kwa sababu ya muda.
because of time. In the church is the best place to keep time.
Na kanisani ndio mahali pema.
Kwamba sisi tuweze kuweka muda wetu vizuri, jinsi vile tunavyofanya kule kazini kwetu,
The same way we keep time in our workplaces. So I'm very keen in church on time.
pia kanisani. Pia mimi niko makini sana kwa muda.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I'm sorry we have to stop and continue.
Hiyo
The week is still there for us.
lea na zaidi, maana tuko hapa wiki mzima.
Praise the Lord. May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Sasa Josephine, umesema unabaki Tanzania. Kuna vijana wako hapa, jimbo liko wazi au limeshachukuliwa? Maana kuna vijana wanataka kuvuka mipaka hapa.
Praise the Lord. Okay. Swahili is getting more difficult. Lakini naelewa. Sasa anyway, it's how should I say it? When you look at me, you can see. Nowadays, that is what we say. When you already. Oh, okay.
Yeah, switch. Continue.
Sorry. Okay, Poleni. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, so anybody who wants to cross over the border,
Kwa yeyote ambaye anataka kuvuka mipaka, umekaribishwa.
you are welcome. Kenya is so open.
Kenya imefunguliwa kwa ajili yenu. Amina. Hallelujah.
Basi jimbo liko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Lazima tuulize. Unajua wakati wewe anaweza akawa amesafiri kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna kijana hapo muulize una passport? Maana Kenya huingii bila passport. Muulize Chale, una passport? Haleluya. Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tuende kwenye ibada ya matoleo, na baada ya hapo nitamleta mnenaji wa kwanza anene. Haleluya. Leo tutakula dabo dabo, si ndio?
Kwa Yesu ni Bwana. Nilipokuwa mahali hapa nilikuwa kijana mdogo. Haleluya. Na Mungu alikuwa ameniita kwa mataifa, kwa hiyo Mungu akaniunganisha nikakuja Tanzania. Na kwa neema ya Mungu sikuwa nimealikwa mahali hapa, lakini mchungaji Shirima akawa na upendo sana kwetu, na mama Eliza akatualika nyumbani, tukala ugali na Chinese. Nakumbuka it was my first time to eat hizo mboga, huwa hatuli kule kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni katika upendo wa Kristo basi tukashirikiana kwa pamoja, na nilikuwa bado kijana mdogo, lakini sasa hivi Mungu amenibariki, nina mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka yule mwanamke kisimani alikuwa na wanaume wengi, na hata hakuwa hata mmoja hakuwa wa kwake. Mimi na mmoja ambaye ni wa kwangu, tumejaliwa na watoto watatu. Tuna Clarissa, tuna Gabriela Wema na tuna Paul Kasili Lidel. Nina watoto watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kurudi Tanzania, na labda tu niseme jambo moja kabla sijaendelea kwamba kuja kwangu Tanzania sikupenda mimi. Kuna wakati Mungu alikuwa ananihudumia mwaka jana, sikufikiria nitawahi kurudi Tanzania, lakini Mungu alikuwa ananiambia kwamba zile nyimbo ambazo uliimba siku zile na ukaziweka hukuuza sana, sasa hivi nakutuma urudi na uuze nyimbo zile zile. Sasa hivi nimezipa uweza na kwamba ninaenda kutembea na wewe katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ameniinua kwa mhubiri, kwa mtafsiri wa maisha wa kimataifa. Wazungu wengi wakija nchi ya Kenya ambao watu hawasikii, Mungu amenipa sikio la kusikia mataifa na wasikia na kutafsiri. Na kama kuna mtu mahali hapa ambaye anatamani kwenda kwa mataifa na ni mwaminifu, nasema jambo moja, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tangu nipo mtoto mdogo na hata leo sijaiona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate na kula jalalani, sijaona. Na kama yupo tumwambie Bwana jambo. Haleluya.
Katika uaminifu wangu Mungu amenikweza tangia nimekuwa mtoto mdogo. Kanisani kwetu kulikuwa waimbaji wengi ambao walikuwa wanaimba zaidi yangu, lakini Mungu akaniambia, Magdalena, usiwaangalie, niangalie, maana sikuwa na sauti kama wenzangu, lakini katika unyonge wangu Mungu amenipeleka kwa mataifa, ameniheshimisha, nimekaa na watu, na leo hii naona neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia usijidharau Bwana, muda wako unakuja tu, ni vile haukuwa umefika, lakini muda na wakati ni sasa. Achia Yesu, usijilipishie kisasi, asema Bwana wa majeshi. Ukijiinua, Mungu hana sababu ya kukuinua, maana already uko juu. Kitu kikiwa juu hawezi kukiinua tena, lakini aliye chini mavumbini anataka kukuinua na kuketisha pamoja na wafalme, akakuweke pale ili watu waone ukuu wa Bwana. Ukuu wa Mungu hautatukuka kwa sababu ya wakuu wa dunia hii, hapana. Unatukuka wakati mnyonge anatoka chini, anainuliwa na anakaa na watu, na watu wanaona ukuu wa Bwana. Huyo ndiyo Mungu unayemwabudu. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni mhubiri, nawaambia tena Mungu amenirudisha katika uimbaji. Haleluya. Na nataka kumwambia Mungu asante. Mwaka huu pia alinitembeza Uganda kuimba tu. Nikaona Yesu ni Bwana. Akisema amesema. Na shikilia sana ahadi zake Bwana juu ya maisha yako, maana haujui ni siku gani itatimia. Sikujua ile wakati ya kwamba sijajiandaa, nilishasahau kama nilikuwa mwanamuziki. Mungu alinijia akaniambia, hiyo kanda yako waliiba wajanja sokoni, lakini sasa nimekupa kibali, nenda na uimbe ile wimbo hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimerekodi kama kanda mbili na nikaingia katika ubiri, lakini nimeona Mungu akinirejesha pale tena. Kwa hiyo kuna watu ambao vitu vyao vilipotea, lakini Bwana anaregesha. Haleluya. Vinarudi Bwana, na zikija zinakuja zikiwa double, sio vile zilivyokuwa. Haleluya. Twende katika Biblia Ezekia 37. Kwa neema ya Bwana tufungue Biblia zetu. Kitabu ni cha Ezekia 37, mlango wa 37. Sitaki niguse Biblia yangu maana nikigusa nitaenda kwa Kiingereza. Na nataka niwe kwa Kiswahili. Tuko pale, je, tuko pale wapendwa? Wapenzi katika Kristo? Are we all there? Yes. Huh? Napenda kuhubiria watu ambao wanaongea na mimi. Haleluya. Kwenye chumba cha maiti ndio watu hawasemi, lakini kwa neema ya Mungu kuna uhai kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Anayeniona nipungie mkono. Amen. Aliye na pumzi anaweza sema amina kwa Bwana. Amen. Basi kwa neema ya Mungu nitasoma Ezekia mlango wa 37 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia yangu inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza ishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri Uitabirie upepo. Mwanadamu akauambia upepo, Bwana Mungu wasema hivi, njoo kutoka pande zote, pepo nne, e pumzi, ukawapumzia hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Baba, katika jina la Yesu naliinua jina lako na kuliabudu. Asante kwa neema ambayo ipo katika nyumba yako. Na sasa hivi naomba kwamba unitumie kama chombo, Mungu wangu, ninapohubiria ndugu zangu, nami nijihubirie katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga kila ngome, nguvu za giza katika jina la Yesu, na kuomba ya kwamba Mungu wa majeshi utaenda sawasawa na neno lako, that to accomplish your written word in practice katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ukuu wako na wema wako, na alika Roho Mtakatifu akaweze kutuhudumia katika jina la Yesu, naomba nikiamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye nyumba. Yes. Sasa Mungu alimtuma Hezekia akampeleka katika bonde. Na lile bonde alipompeleka Hezekia lilikuwa limejaa mifupa. Na hiyo mifupa ilikuwa mikavu, mifupa ya aina yote. Na Mungu akamuuliza Hezekia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Hezekia akasema, Bwana wajua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ingekuwa ni mimi angeniuliza ningesema hapana, haiwezi kuishi. Maana kulingana na mimi na kulingana na sayansi na masomo yangu, ninapotazama mifupa najua kwamba kazi imeisha kwa kile ile jambo na hamna jambo lingine ambalo linaweza kutendeka unless kuna kitu kinaitwa miujiza ambayo Mwingereza anasema a miracle. It will take a miracle for us to see those dry bones being lifted or being human beings or in human nature. Kwa hiyo wakati Hezekia alikuwa anaangalia na Mungu anasema kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo Hezekia aishi, ni mimi na wewe tupo na tuko mahali hapa tunawakilisha Hezekia katika jina la Yesu, katika kulitimiza neno lake Bwana. Ukimngojea Hezekia utampata, lakini leo amemtuma Magdalena kuja kunena neno lile ambalo lilifunuliwa wakati ule, lakini katika hiki kizazi na atekeleze jambo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho wa Mungu akuinue na uweze akufungue macho ya kiroho, uone uko mahali gani, uone katika maisha yako sehemu ya ukavu, sehemu ambayo unatarajia Mungu afanye jambo. Anza kuitazamia na kuinenea katika jina la Yesu Kristo. Wengine hata tuliavya maono yetu tukaandika na tukasema ni basi imeisha, kwa sababu wengine uliona umepewa maono makubwa lakini wewe ni mtu mdogo. Haijalishi, Mungu yule ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama aliniinua mimi mtoto ambaye nimelelewa katika maadili ya Kikatoliki na nikawa nimeokoka peke yangu, nilibeba msalaba mpaka siku ya leo, mimi ni mdogo wa askofu kwa neema ya Mungu. Nimemwagiwa mafuta mara tatu. Na hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu amekuwa akithibitisha wito wangu katika maisha yangu. Haikujalisha mahali nimetoka, bali ni mahali ambapo Mungu alikuwa ananipeleka. Shika sana kile Bwana amekupatia kushinda vingine vyote, maana Mungu atakupa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtangazaji ndio, mimi ni mshauri ndio, lakini katika huduma amenipeleka mbali kushinda katika utangazaji. Amenipeleka mbali na nimejulikana kwa sababu ya kipaji alichonipatia. Unapotukuza kile kilicho kwa maisha yako, Mungu hatatembea na wewe, lakini ukitukuza kilicho chake Bwana atasimama na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Uende ikawa unasema mimi kwa sababu baba yangu hakusoma, mama yangu hakusoma, pengine sitaenda chuo kikuu, pengine sitaishi. Mungu sio mwanadamu, atakuinua tu, atakubariki tu. Anaweza kumtuma mtu akaja kwa sababu yako katika masomo yako ama kukuinua wewe. Nimeona wengi ambao hawakusoma, lakini kwa neema ya Mungu wanakaa na Huwa na washauri. Ni kwa sababu gani? Hekima tunayopata kanisani ambayo tunamlilia Bwana na yeye anaangalia anasema, aha, wako wapi wenye hekima wa busara? Na unapatikana. Haleluya. Si ni kweli? Patia Bwana makofi Bwana. Changamka kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Napenda kuhubiria watu ambao wanaona wanapokea kile ambacho Mungu anafanya. Katika ule ukavu wa hizo mifupa, Hezekia akasema, Bwana wajua. Mungu anajua ni kwa sababu gani una hiyo ugumu katika maisha yako, na hiyo ugumu ndio itakayoleta muujiza. Kama hautaupitia hakuna muujiza. Muujiza ni mtaji. Mwambie jirani yako, muujiza ni mtaji, mapito ni mtaji. Wewe unatarajia Mungu akuinue vipi usipopitia? Unatuona hivi tumepitia we, lakini tumesimama na Mungu akatuweza. Haleluya. Hata kwa ndoa zetu tumepitia na tumesimama, na ndio Mungu akatupa njia. Ukituita lazima kieleweke. Tukienda mahali lazima kieleweke. Maana tumepita pale na tukapita mtihani. Usianguke anguke ukifelifeli mtihani, ukifikiri Bwana achukui aliyelegea. Anachukua aliyesimama, aliyenyoka. Hata kama utaanguka mara 50, utainuka tena na kupatia utabiri. Utainuka tena, utainuka tena kwa jina la Yesu. Msife moyo, nyinyi ni watoto wa Bwana. Alisema waambieni Sayuni, au wanaangalia wanasema Mungu wetu ametuacha, hatuna matumaini tena, tumekuwa kama makaburi. Alisema inuka, tabiria hayo makaburi, kuna uhai, kuna uhai kwa hii kanisa, kuna uhai katika jina la Yesu. Mungu anakuja kututembelea tena. Yawezekana si jinsi vile ulivyopanga, lakini ni jinsi Mungu anavyopanga. Wewe huwezi kumpangia Mungu, nyenyekea kwake Bwana. Huwezi kumuongoza. Wengine tuna kiburi sana, tunajiongoza wenyewe. Mungu atakuacha ufike mwisho wako, alafu akwambie basi rudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka yule kijana mpotevu, ilifika mwisho, alirudi wapi? Alirudi kwa baba yake. Ukifika mwisho utarudi tu nyumbani na baba yako anakusubiria. Haleluya. Ni wewe ndio unamaliza muda wako, sio yeye anamaliza muda wake. Anawe ukikataa kutumia, atainua na wengine na awatumie zaidi yako. Nakwambia katika kile kikundi cha vijana ambao tulikuwa pale chuo kikuu na jeshini, tulikuwepo wengi ambao walikuwa na sauti, warembo kunishinda na wenye majina, lakini leo hii jina langu lipo. Sikujua litakuwepo, lakini nimeona Mungu akifuatisha. Nikusema kwa sababu gani? Mungu haangalii na hakuji mapema wala hachelewi, atakuja muda unaofaa. Sikuwa na sauti mzuri, lakini watu walinibariki na mimi nikaenda studio. Mzazi wangu hakuamini ya kwamba kuna kitu kinaweza toka katika Ukristo wangu, maana yeye alikuwa Mkatoliki na alikuwa anaona walokole ni wale watu wanatafuta pesa kutoka kwa watu. Kwa hiyo siku zote aliisha akiniambia, mwanangu, wachana na hivi, sisi tuna pesa nyingi, kwa nini unaenda kutafuta pesa kwa watu? Haikuwa watu, ilikuwa roho wa Mungu. Nilipitia mengi, lakini Bwana alisimama na mimi na maono yangu ilitimia. Mungu alipatia watu maono kwenye kanisa, walisimama na mimi wakanirekodia kanda ya kwanza. Kanda yangu ya kwanza ilinipeleka Tanzania, ikanipeleka Uganda, ikanipeleka na Rwanda, mahali ambapo mzazi wangu angenipeleka. Mungu anaishi. Tazamia Bwana. Mtu ambaye ako katika nyumba ya Bwana sasa hivi, jipe moyo na tazamie Mungu. Mwanarika, simama naye Bwana. Sio katika kupigana na wazazi wako na kumwonyesha wewe ndio unajua, wewe ndio kwa sababu una mwili mkubwa. Nyenyekea, Mungu atakuinua. Mimi nilinyenyekea hata kama mzazi wangu wa mwili hakuamini kipaji changu, mzazi wangu wa kiroho aliamini vipaji vyangu, na watu kwenye kanisa walipewa maono yangu, walisimama na mimi umbali naenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali naelekea kuna watu wana maono na mimi, sababu natembea naye Bwana. Tembea na Mungu, usitembee na wanadamu. Watu wengi wanategemea wanadamu, anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Anaweza kuagiza leo na kesho asiwe nacho. Lakini wewe kama mwanadamu katika ubinadamu wako utasema alininyima. Tegemea Bwana. Haleluya. Kuna wakati nilitegemea mume wangu akanifail in a great way. Na nikamwangalia nikamwambia, my sweetheart, I love you even if you fail me, but my heavenly Father will never fail me. Haleluya. Haleluya. Nilipata kibali mbele ya rais na ikawa niende niimbe wimbo Wakati huo nilikuwa mjamzito sana na singeweza kuenda kama singesaidiwa sana, kwa sababu singeweza kuimba, nilikuwa na backups. Lakini sasa mahali pale kukainuka vita. Watu wa kina mzee wakasema akienda tu mbele ya rais wampoteza mke. Sasa na mimi akakuja akaniambia, tafadhali, ninahisi wewe uko mjamzito sana, usiende kuimba. Lakini sisi tunasikiliza waume wetu. Unapotii Mungu atakuinua. Haikumzuia Mungu kuniinua, ilifika muda Mungu akaniinua. Naongea na wamama, jitiini, tiini. Unapotii, hata kama mtu amekufungia mlango moja, Mungu atafungua saba. Na leo hii Mungu alinifungulia malango mengi kwa mataifa ambayo hawezi kuyafunga, maana nilinyenyekea kwake sana, mpaka hata nikimuomba ruhusa huwa ananipa. Anafika mahali anakaa ananyamaza, ananiambia, lakini mke wangu ulikuwa umesema unaenda wapi? Kamwambia, ananiambia sawa, nimekupa ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, Mungu yuko pamoja na wewe na hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona wengi wakiniacha, lakini Bwana hakuwahi niacha. Nimeona ndugu akiniacha, lakini hamna siku Mungu ameniwacha. Simama watu waone Mungu wako na wokovu wako ueleweke. Bwana Yesu asifiwe. Masomo yanaweza fika mwisho, kila kitu kifike mwisho, lakini Mungu afiki mwisho na hana kikomo. Nimeona mabinti warembo wakiachwa kanisani na wale ambao wanaonekana kana kwamba hawana sura, wameposwa na matajiri wakubwa na wakaenda hata na nchi zingine. Kwa hiyo ni wewe, inategemea unaposimama katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo hilo neno tunaona ya kwamba Hezekia akaambiwa toa unabii tena. Unapoambiwa toa unabii, fanya hivyo, usiongezee vya kwako. Siku ya leo tunaona manabii wengi na wanaongeza maneno yao. Fanya tu jinsi Bwana amesema. Akikwambia njoo uniletee viatu, chukua hivyo viatu, peleka kwa uaminifu. Kaa na hivyo viatu vyako na utakuta kwamba siku moja kuna kitu Mungu alikuwa juu ya maisha yako na haitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi mmeombea vitu siku nyingi na mnatamani Mungu azifanye, lakini nataka kuambia kuna vitu vingine vinatendeka katika sadaka. Zaburi, katika kitabu cha Zaburi, okay, nitasema na Kiingereza inasema if you are bounded with ransom, so you will give ransom for your release. Bwana Yesu asifiwe. Ulifungwa kwa sadaka na hivyo basi utafunguliwa kwa sadaka. Lakini sisi tunataka tuende kwa nyumba ya Mungu, tunasema ya kwamba tunampenda Mungu wetu, lakini hatumpendi na fedha zetu, hatujamheshimu. Na hivyo vyote tutatoa hesabu ya vitu ambavyo alitupatia. Wakati mmoja Mungu aliniambia, nimekuita, nimekuaminia, lakini hamna siku mwanangu nimekupa kalamu nyingi hujaandikia. Mbona unahitaji kalamu nyingine? Nilimlilia Bwana anipatie nafasi tena. Na wewe lilia Mungu wako. Wewe ni mwimbaji, mwingine ni mhuduma, lakini unataka unafanya kwa ulegevu ama unafanya kwa kusukumwa, mpaka usukumwe ndio ufanye kazi ya Mungu. Mpaka watu wakuambia, unasema nisipoimba mimi nani ataimba? Nisipohubiri mimi basi kanisa ni basi. Nani alikwambia? Vile Mungu alivyomuita Sauli ndivyo alivyosema nimemkataa na akamuinua Daudi. Unapofanya hivyo, Daudi wako yuko tu hapo karibu na wewe. Daudi wako yuko karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Vashti alijiinua, alijua kwamba Esther yuko mtoto maskini. Vashti alipojiinua alitambua kwamba kuna Esther. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kinapoinuka ujue ya kwamba kuna kianguko. Chunga sana. Jiangalie, ukiona kuna majivuno kati yako, anza kusemezana na Bwana na anza kujishusha wewe mwenyewe. Usingoje mtu akwambie. Umebarikiwa. Ukitaka kuja hapa unatoa chini ya kiwango ambacho Mungu amekuinua. Ni kumaanisha yeye kama Bwana amekuinua, lakini wewe unajishusha, na hivyo basi utaanza kutembea na viwango vya chini, vitu vyako vitakuwa chini. Maana alikuinua, lakini wewe unamshusha, unajishusha na utaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingi Mungu huwa anataka kutembea pamoja nasi. Tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, maana vitu vyote tutatoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa najiandaa kuja Tanzania, Mungu alisema pamoja nami na akaniambia niende niseme kwamba muda huu kuna msimu Mungu anakuja kuinua wanawake, kuhubiri Injili, kupeleka Injili kwa mataifa hapa Tanzania, hata kama wajui Kiingereza, hivyo hivyo Mungu anakuja kuwainua. Na hata wengine bado wako kwenye dhambi, hawajawa wamenyoka sana, lakini Mungu anataka kuwatumia Chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na najua kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kufanya kati yetu. Tujipe moyo, tusijiangalie na tuangalie mazingira ambayo tuko ndani. Tuangalie zaidi ya hiyo mazingira. Sisi tuone Bwana anasema nini. Kama hauna fedha, Biblia inasema nini? Mungu anasema wewe ndio tajiri. Na kama wewe ni mnyonge, yeye ndio nguvu zako, wewe ndio mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiri utiisho wa Biblia na tutembee sawa na neno vile inavyosema. Tusitembee na mawazo yetu na fikra zetu. Hakuna kitu ambacho kitatusaidia. Neno liko pale kutuongoza. Haleluya. Akisema toa unabii, toa unabii. Akisema ni wakati wa kuomba, hebu tuombe kwa pamoja na tuone Mungu akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo ambalo nilikuja na nikaona Mungu akifanya katika kanisa hili. Haleluya. Nimeona Mungu akifanya vitu katika hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naona niko na mtu mmoja tu peke yake kwenye hii nyumba. Mungu akubariki. Sio wengi ambao wako kwa nyumba ya Bwana siku ya leo. Haleluya. Lakini najua kwamba Mungu anaenda kutubariki. Ningesema kwamba muwekeze kwenye haya maono. Nani wangapi wanaona maono hapa? Tuko na mafamilia hapa, si ni kweli? Tafuteni tu, kila mtu dirisha moja, tafuta kila kitu, kitu chochote. Fanya, wekeza mikono yako kwa nyumba ya Mungu, hutapoteza. Mimi kuna wakati bado nilikuwa mjamzito na sikuwa najua watoto wangu watapitia nini, lakini nilitengeneza nyumba ya Mungu na kuna vitu vingine nilikuwa navifanya peke yangu. Kuna wakati mtoto wangu wa kwanza akaenda ICU, akawa mgonjwa ikiwa nimeenda kazini, akapelekwa chumba cha mahututi, na watu wakawa kila mtu akitoka kule anasema mtoto ni basi amekufa. Wakapanga mpaka matanga, wakajua huyu mtoto atakufa. Na katika familia yangu watu wamesoma, tuna madaktari watatu wadogo, kuna mkubwa wangu mmoja na wadogo zangu wawili, wote ni madaktari. Bwana Yesu asifiwe. So wakaangalia kisayansi na wakaniambia huyu mtoto hataweza. Kwa hiyo wakaanza kunitolea ushauri ambayo huwa wanasema na Kiingereza counseling, pro counseling. Kabla ya jambo lijakukuta tunaanza kukuongelesha ili moyo wako pia uanze kukubaliana na hali. Wakaniambia sasa uanze kuangalia ni sehemu gani tunaweza kumzika mtoto, maana hii hali haiwezekani. Madaktari pia wakamwita mume wangu wakamwambia, hapo utakuwa unapoteza pesa, kwa hiyo ushauri tunaokupa pengine umtoe mtoto kwenye mashine alafu ukubali apumzike kwa amani. Na nataka kumshukuru Mungu. Mungu anaweza mtumia mtu yoyote. Alimtumia mume wangu akasema, ni mtoto wangu, ni pesa zangu, mwache akae pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwambia Bwana, nikumbuke tu kwa jambo moja ambalo nilifanya katika nyumba yako na uweze kumponya mtoto wangu. Mungu aliniambia, Magdalena, siku 7 mtoto wako atarudi, lakini na wewe nataka kukutumia kama mchungaji katika nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo nikajitoa kama mtumishi wa Mungu. Weka kitu kwenye nyumba ya Bwana, weka kitu ambacho kina jina lako, hilo kitu ndio tutakudai mbele zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini nazungumza na mtu katika jina la Yesu. Najua kuna watu wana mapito ambayo tunahitaji Mungu. Wengine wanataka Mungu awainue, lakini mmewekeza nini katika hii nyumba? Mkingojea wazungu wakuja wawekeze, watabeba baraka zenu na waende nazo. Hata mimi nikija hapa niwekeze kama Mkenya, nitapanda na nitavuna. Lakini na wewe umevuna nini? Utakuwa umepanda nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia, natamani tu wakati mmoja mtu ajitoe hii carpet. Nataka kuona carpet nzuri hapa madhabahuni. Na najua maisha yako haitabaki sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu. Tunapotufikia mwisho, nataka ujitabirie ule ukavu ambao unaupitia, ile hali ambayo unapitia, juu ya kwamba Bwana atakuja kuitumia kama ushuhuda katika maisha yako, atakuja kuitumia kukuinua. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kwamba aonekane. Haleluya. Naomba tusimame tu atumwambie Bwana jambo kulingana na neno katika jina la Yesu. Alafu aliye na simu yangu anitafutie wimbo wa Jehova, Jehova kwa My Music. Nitaimba baadaye kwa My Music.
Kwa hiyo naomba uinue tu mkono yako juu na mwambie Bwana jambo. Sijui ni jambo gani umekuwa unapitia hata katika nyumba ya Mungu. Na Mungu amekuwa ananizungumzia akisema ya kwamba hii miaka ambayo tunaishi kutakuwa na upungufu wa neno na pia kutakuwa na upungufu wa fedha. Lakini yoyote atakayenyosha mkono wake japo mdogo, mimi niko tayari kunyosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia ukavu, maana hata ile kidogo ambayo tuko nayo hatunyoshi kwa Bwana. Na yule ndiye baba yako. Unakuta ya kwamba unakuwa unanyauka. Biblia inasema ya kwamba japo kuna tumaini bado kwa mti hata uliokatwa, maana kwa harufu ya maji itachipuka tena. Acha tuchipuke tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Afungua tu kinywa chako uambie Bwana jambo. Rakana masila kuna masika randabuzoko ribabokante beshando ribabosai Rakandabosika tarabozika. Bwana, tunakupa sifa, tunakupa heshima e Bwana. Asante kwa neno lako ambalo limepita, ambalo ni pumzi ya uhai wetu. Tumekuona Mungu wa majeshi, na naomba katika jina la Yesu Kristo, kama kuna mtu ambaye anapitia ukavu, e Bwana, jinsi vile umekuwa ukinena pamoja nami Baba, ya kwamba ukafanya tena katika jina la Yesu. Takuharibu kila roho ya utasa, e roho ambayo Mungu wa majeshi watu wanapokea na wanashindwa kutoka katika nyumba yako. Fungu la 10, e Bwana, roho ya kukauka ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Ninanena uhai katika jina la Yesu Kristo. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ramashika raboka rakanda bosa tarababoha zatarika maseke bebesa rekina masika tarabozika. Yes, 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 yes. God is doing it for you in the name of Jesus. The Lord is doing it for you. He has remembered you in the name of Jesus. Mandarabosa katarababosa Ramanda rabosika Ramanda bosa Ramanda bosa Ramanda bosa Ramanda bosa Ramanda bosa Ramanda bosa. Yes, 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 yes. Mahaya boha, mahaya boha. Rakina masika. Randa baba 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 baba. Randa baba bosa. Raba bosa taraba baba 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 baba. Raba baba baba baba. Haijalishi, haijalishi watu wanasema, haijalishi, haijalishi. The Lord is with your day.
Kabla wakati sijaalikwa kunena, niliona inaitwaje flag na Kiswahili ina bendera.
Bendera.
Niliona bendera ya Marekani. Ununue bendera ya Marekani uweke hapa na tutakuletea ya Kenya. Josephine, Josephine, uko wapi? Tutamletea mchungaji ya Kenya. Make sure mchungaji ameenda mahali na ndege na mke wake. Sawa? Sawa? Make sure. Askofu, Mungu akubariki sana. Asante kukubali kutumika Tanzania, na najua kwamba Mungu atakupeleka mbali. Najua ya kwamba Mungu anatoa hili tawi hapa anapeleka kwa mataifa mengine kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nasimama na haya maono ambayo Mungu ameanzisha, na naomba wewe pamoja na mimi ndio tukue wafadhili wa haya maono, tuyapeleke mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani awabariki. Nina mengi lakini lazima tuende hivyo polepole, na usijali. Wakati mwingine huwa natembea mpaka na unabii, na Mungu akiniambia kwa ajili ya mtu simwachi, hata wakuwe wawili ama mmoja, huyo huyo mmoja ndio atatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo usijiangalie, huende ikawa ni wewe Mungu anaangalia akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi nimeona Mungu anawapeleka mataifa mengi hapa. Mjifunze Kiingereza. Sawa? Mjifunze Kiingereza, mjifunze Kifaransa. Katika kanisa hili tunaachilia mbegu ya mataifa kwa jina la Yesu. Wito ambao Mungu ameniita. Nimeenda kwa nchi nyingi ambazo hawajawahi kuwa na affiliations na Kiswahili ina muunganiko na nchi mbalimbali. Lakini nilipofika, niliponena, wameenda na wamepata muunganiko wa nchi mbalimbali. Maana ni Mungu, ni Mungu wa wote na ni Mungu wa mataifa. Haleluya. Na hiyo mbegu tunaachilia kwa watoto wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Kuna wakati katika kanisani kwetu hakukuwa kunatokea mtoto ambaye amefaulu vizuri, yani ikuwe ni A kabisa, ilikuwa ni A minus, B minus, C minus. Siku moja nikaambia Mungu, hapana, umeniita kama nabii. Nikaita watoto wote na nikasema kuanzia leo kuna magavana hapa, kuna watu, na tumeona wakitoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hao watoto wakitoka leo hii wako kwa bunge. Wengine ambao tulikuwa naona, wengine bado wananuia. Ile mbegu Mungu alisikia katika maombi. Maana ukikuja hapa kanisani, tolea mtoto wako mbegu. Kumbuka Bwana asahau, hata sahau sadaka zako. Mungu amani awabariki. Shalom. Pole askofu kuchukua muda.
Ongeza makofi kwa Yesu. Kama umebarikiwa sema amen. Alafu mgeukie mwenzako mwambie hii ni mawingu, bado mvua inakuja. Haleluya. Naomba uketi. Jambo hili usilichukue ninalotaka kulizungumza sasa hivi. Limeuti kidogo. Ukiomba msamaha wa kweli kwa Mungu, Mungu akakusamehe na kukuponya magonjwa. Shida ni kwamba wengi hawajui kuomba msamaha na misamaha yao imekosa majibu. Na nilikupa mfano nikakwambia mtoto huyu wa kwanza amekuja kwa baba yake amekosa, akasimama, baba naomba unisamehe, baba kama kuna mahali nimekukosea naomba unisamehe. Akasimama. Mwingine akaja na machozi akamwangukia baba yake, machozi ndiyo yalifuta viatu vya baba yake. Sasa baba nisamehe, nimekosa, analia. Nikakwambia yule ambaye aliingia na machozi anasamehewa, ila yule aliyeingia amesimama tu haonyeshi kumaanisha, hasamehewi. Na ndivyo tumeenda mbele za Mungu, kwamba wengi sana mkisema naomba Mungu rehema, na ndio maana dhambi nyingi sana watu wanarudia rudia, kwa sababu huombi msamaha wa kumaanisha. Sasa Biblia inasema kwenye Zaburi ya 103 mstari ule wa 3 na wa 4, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo lazima upate msamaha ndio upate uponyaji. Sasa inategemea kama unaomba msamaha wa kweli.
Kwa nini unaomba msamaha leo kesho unarudia? Ni kwa sababu hukumaanisha kutoka moyoni. Maandiko yanasema, aliongea mtumishi na nilisema pia Jumapili iliyopita, hajui kitu nilichofundisha. Nikasema mwana mpotevu alivyoenda kwa baba yake. Nilifundisha Jumapili, wewe ukuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema maandiko yanasema akazingatia moyoni mwake. Akasema nitaenda nyumbani mwa baba yangu, nitasema nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako Mungu na mbele yako Baba, sistahili kuitwa mwana wako. Na alipoomba kwa machozi sana, baba alimsamehe. Baba akasema leteni vazi lililo bora, leteni viatu, leteni ndama aliyenona, leteni pete iliyo nzuri, mvikeni. Huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Yule mtoto huwezi kusikia tena baba yake anamhesabia hatia. Ukiungama kweli kweli, ukiomba msamaha unaomaanisha, kuna rehema za Mungu zinakuja kwako. Hello. Haleluya. Na Mungu anachukua dhambi zako kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka dhambi zako mbali. Hivi naeleweka? Naeleweka. Na maandiko anasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, bali afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mnakaa hapa, huyu mtu ni mwasherati, huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni msengenyaji, huyu mtu ni mfitini, huyu mtu ana mawazo mabaya, ni muuaji. Alafu anakuja mnasaa omba rehema, yuko hapo tu na mawazo yake kwamba naenda kuua, naenda kuua. Sasa mnaomba hapo, ye hayupo. Mungu anawapa rehema waliomaanisha.
Amen.
Na nataka nikwambie, kama huna msamaha wa Mungu, huna uhuru.
Amina.
Umeelewa ninachosema?
Amen.
Agano mojawapo la Mungu kwenye Ibrania 8 linasema kwamba nitawasamehe dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka.
Amen.
Hilo ndio agano la kusamehewa. Kwa hiyo amua kutubu kweli.
Amen.
Amina.
Maanisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimeeleweka?
Amen.
Kuna mtu una shida ya shingo, shika shingo yako. Ninaona una maumivu ya shingo na unakuwa na hali ya uzito kwenye shingo tu. Shika shingo yako na Mungu atakuponya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka uponyaji kwenye hii shingo. Ninaamuru uponyaji kwenye hii shingo. Ninaamuru uponyaji kwenye hii shingo. Naamuru ya maumivu yatoweke kuanzia sasa. Bwana akuponye na kuweka huru, na hiyo shida isisimame tena kwako. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumeangalia hapo habari ya msamaha. Naomba leo nirudi msamaha, andika msamaha uletao urejesho kiuchumi. Msamaha uletao urejesho kiuchumi. Ninashukuru Mungu nimemtanguliza mtumishi hapa na sikumwambia tunaendelea na nini, na sehemu nyingi ya yale ambayo nimezungumza amezungumza.
Amen.
Mungu huthibitisha kwa mashahidi wawili ama watatu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msamaha uletao urejesho kiuchumi. Na nitaongea sehemu hii moja kwa haraka. Sasa acha niseme hivi. Nilisema msamaha maana yake ni kutangaziwa amani. Msamaha kinyume cha kusamehewa, ambaye amekataa kusamehe amekutangazia vita. Kwa hiyo unaposamehewa amekutangazia amani. Msamaha maana yake kuachiliwa. Msamaha maana yake kufunguliwa. Huu ndio msamaha.
Amina.
Narudia tena. Tunasikia kuna msamaha wa rais.
Msamaha wa rais. Msamaha wa rais umekuja hivi. Ulikuwa umeandikiwa kifo, umetangaziwa kifungo cha maisha, umehukumiwa kunyongwa. Rais anakuja anakuteua kwenye majina kwamba na yule na jina hili na hili, ninyi mmetangaziwa kufunguliwa. Unatoka kwa msamaha wa rais, maana yake anakuondolea hatia, anakuondolea hukumu. Sikia, ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu akikutangazia msamaha, ujue kila kilicholetwa na hukumu, iwe ni magonjwa ni hukumu, ni mapigo yale, iwe ni umaskini, ufukara, kila kitu unatakiwa uondoke.
Amen.
Okay, sikia. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa. Neno kuwatangazia ni msamaha,
Amen.
habari ya kufunguliwa kwao, kuacha huru walioonewa na kutangaza mwaka. Kwa hiyo na maskini habari njema, maanake watafanikiwa. Ukisamehewa utabarikiwa, ukisamehewa utaponywa magonjwa, ukisamehewa mauti inaondolewa kwako, ukisamehewa mapepo yanaondolewa kwako, kwa sababu uhuru unaambatana na vifungo kuondoka.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua nina upako mwingi, maana nimekufa Ijumaa, nimefufuka Jumapili.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Sipige makofi kwa mfufuka wewe,
Amen.
nimefanywa hai.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo msamaha uletao urejesho wa kiuchumi. Sasa sikia, utaelewa hili ukisoma kitabu kile cha Isaya 1:18. Aliyepata asome mpaka 19 hapo.
Amen. Isaya 1:18 nasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana,
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
zitakuwa nyeupe kama theluji,
zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii,
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi. Amen.
Aendelea mstari unaofuata.
Mstari wa 20, bali kama mkikataa na
Bali kama mkikataa na
kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
asante.
Amina.
Kwa hiyo angalia, hii sio, huu ni msamaha ambao unaleta mema ya nchi.
Amen.
Utakuwa na nyumba pia, wewe uliyepanga utaishi kwako,
Amen. Amen.
na wewe unayetembea kwa miguu utakuwa na gari lako,
Amen.
na wewe uliyeajiriwa utakuwa na biashara yako,
Amina.
utakuwa na miradi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umesemezana na Bwana, umesamehewa.
Amen.
Sasa angalia, njooni tusemezane, hata kama hizi dhambi ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe.
Amen.
Alafu anaendelea kusema ukikubali na kutii utakula mema.
Ya nchi.
Sasa kanisa la leo limeingia kwenye shida, linatembea kwenye adhabu, kwenye hukumu, kwa sababu hatujamaanisha kutengeneza na Mungu. Tumeishi kisanii sanii kanisani, tumeishi na dhambi ya mazoea kanisani. Unatenda dhambi unaingia kanisani, unatenda dhambi unaimba kwaya, unatenda dhambi unaimba sifa, unatenda dhambi unakuja ibada. Sikiliza, unatembea na hukumu, bado ungali hukumuni, na kwa sababu upo hukumuni, mambo yako yataharibika tu. Alafu watu wanafikiri ni kirahisi tu, kirahisi tu. Nisikie, nisikie, kuna namna hata maisha ya watu wengi. Usijaribu kuombea kila mtu apone aliye mgonjwa.
Kwa sababu wengine tutashiriki dhambi zao. Maandiko yanasema usimwekee mtu mikono kwa haraka, maana utashiriki dhambi zake.
Mm. Mm.
Kuna mtu anakufa kwa sababu imemstahili afe.
Amen. Amina.
Kuna watu hawafiki miaka ya ahadi, hawafiki kwa sababu wanatembea na hukumu ya Mungu, bado wana hatia.
Mm. Mm.
Dhambi inaleta hukumu, dhambi inaleta mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Mm. Amen.
Ndiyo, Askofu Shirima hakuoni, lakini Mungu anakuona.
Amen.
Daudi anasema nikienda kuzimu Mungu yupo, nikipanda juu mbinguni Mungu yupo, hata nikienda pangoni Mungu yupo.
Mm. Amen. Amen.
Nitaenda wapi nijifiche na uso wa Mungu?
Mm. Amen.
Afu tunahalalisha dhambi. Sikiliza, kuna watu wana hukumu ambayo itawapa kukatisha maisha yao. Ngoja nikwambie mambo mawili ambayo Mungu ameyaweka, baraka mbili, baraka mbili. Ziko baraka mbili tu ambazo umepewa na ukizichezea zinaondoka. Baraka ya kwanza ni wingi wa siku ambao uko mkono wako wa kuume.
Amen.
Huu mkono huu umebeba wingi wa siku zako na maisha ya hapa duniani.
Amen.
Kwa lazima uishi maisha matakatifu ili ufaidi wingi wa siku.
Amen. Amen.
Kumcha Mungu kwa mtu kunaongeza siku za mtu za kuishi, bali miaka ya waovu itapunguzwa.
Amina. Amen.
Hapo utasema nimelaani. Ni Mithali 10:27. Ukailaumu hiyo, jua ile kulaani sio mimi.
Amen.
Mithali 10:27, nisomee hiyo.
Amen. Biblia inasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Miaka ya wasio haki itapunguzwa, bali wanaomcha Bwana, wenye hofu ya Mungu.
Amen.
Kwa Mungu kuna msamaha ili aogopwe.
Mm.
Wale wenye hofu ya Mungu wataishi sana.
Amen. Amen.
Hello?
Amen.
Mwambie mwenzako acha janja janja. Mungu yupo anakuona. Asipokuona mtu Mungu anakuona. Nenda mjini Mungu anakuona.
Amen.
Nenda gesti kule Mungu anakuona.
Amen.
Nenda kule mikahawani Mungu anakuona.
Amen.
Nenda katikati ya miwa Mungu anakuona.
Amen.
Iko saa.
Mm. Amen.
Hello?
Amen.
Na mimi naomba Mungu
Mm.
takapoenda kwa manyasi huko, waje fisi wachukue hicho kinachokusumbua.
Amen.
Sikinakutesa, fisi waje wachukue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, sawa. Sasa andika. Kuna okay, nimesema ya kwanza ni nini? Wingi wa siku mkono wa ngapi?
Wa kuume.
Alafu utajiri na heshima mkono wa kushoto.
Amina.
Ni Mithali 3:16. Ili nije sasa naongea kwenye uchumi, kwenye mkono wa kushoto ndo naongea leo.
Amen. Mithali 3:16 inasema
Proverbs.
ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Aha. Ana wingi wa siku kwenye mkono wa nini?
Mm. Wa kuume.
Huu ndio utajiri wa siku huko hapa.
Amen.
Alafu utajiri na heshima huko wapi?
Mkono wa kushoto.
Mkono wa kushoto.
Amen.
Maana yake huku kuna utakatifu ambao utakupa wingi wa siku, maisha matakatifu, maisha ya kumlingana Mungu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Hapa hujali sana kutoa,
Mm. Amen. Amina.
yaani hakuna shortcut.
Mm.
Hello?
Amen.
Sikiliza, hakusema waliookoka watabarikiwa.
Mm.
Hakusema ukiokoka utakuwa tajiri.
Mm.
Kwenye uokovu ni utakatifu
Amen.
na kwenye utajiri ni kutoa.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Kwa hiyo mkono wa kuume ukiona unapungukiwa siku, maana yake umeshindwa kutimiza kanuni za utoaji wako na za utakatifu.
Mm.
Mkono wa kuume.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu umeshindwa kuishi na Mungu katika maisha mema ya kumpendeza Mungu, huku kwenye mkono wa kuume unapunguza wingi wa nini? Kwa siku za muovu zinapunguzwa, si ndio? Umenielewa?
Amen.
Lakini ukija mkono wa kushoto, ukiona hali ya maisha unapigwa kiuchumi, hali ya uchumi inakuwa ngumu, ujue kwenye eneo la utoaji na namna ya kuzingatia matoleo kwa Mungu umepungua. Okay. Ili uende mbinguni, tubu dhambi, ishi utakatifu.
Amen.
Ili ufanikiwe, mtolee Mungu zaka, mtolee Mungu dhabihu, mtolee Mungu malimbuko, mtolee Mungu mbegu.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ni kanuni tu.
Amen.
Hatubarikiwi kwa kunena kwa lugha.
Amina.
Lazima lugha yako ingie kwenye pochi, itoe sadaka nzuri.
Amen. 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 Amen.
Hello.
Amen.
Haleluya. Ndio maana nasema njooni tusemezane.
Amina.
Hii ni toba inayoendana na uchumi, na ndio maana akasema mkikubali na kutii mtakula mema
Ya nchi.
Okay, hujaelewa? Rudia kwenye Yoeli 2 mstari wa 12, kuna toba pale, alafu uiangalie kwenye mstari wa 14, anaongea habari ya baraka zitakazorejesha, msamaha unaorejesha unaokurejesha kiuchumi. Soma hiyo.
Amen. Yoeli 2 mstari wa 12 nasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi, sio nusunusu, kwa mioyo yenu
yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
na kwa kufunga, na kwa kulia, omboleza.
Amina.
Yaani sio maombi ya rejareja, yaani acha maombi. Yaani unaomba maombi yetu unajiangalia angalia. Wako wanaogaragara, anatoka hapa amechafuka, hizo nguo hazifai tena, analia mbele za Mungu mpaka Mungu anasikia.
Amen.
Unaenda tu kienyeji yenyeji. Nimewahi kwenda wakati ule na okoka okoka, tuko jirani na mpakani mwa Kenya, sehemu inaitwa Nchukini au Taveta kule unaenda. Nilivyoenda nikakuta kanisa moja inaitwa kanisa la miujiza. Nilishangaa wale watu. Mtu amepiga suti yake, sijui ni kiongozi gani wa serikali, alafu anaingia saa wanaabudu, amegaragara, anazunguka huko, ile suti imechafuka, uso umechafuka, yaani unaona kama amechanganyikiwa fulani hivi. Watu wamegaragara. Lile kanisa halina sakafu. Kuna nguvu. Nilikuwa naingia mlangoni nasikia natetemeka kama mtu ameshikwa na baridi kali, unasikia kuanguka.
Amen.
Nikikaribishwa mbele nikashindwa kuongea, mdomo unatetemeka, uwepo ni mkubwa.
Amen.
Leo tunamzuia Mungu kwa sababu hatunaga kumaanisha. Unajua kwenye ibada kunahitaji moyo wote.
Amen.
Anasema nirudieni kwa kulia, kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana.
Amen.
Na Mungu anataka watu wanaomtafuta kwa bidii, ataonekana kwao.
Amen.
Unaomba omba kwa bidii, unatoa toa kwa bidii, unafunga funga kwa bidii, unaomba rehema omba kwa bidii.
Amen. Amen.
Kila kitu onyesha juhudi.
Amen.
Endelea na mstari mwingine.
Mstari wa 13. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya mabaya.
Ndio. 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 Naye ugairi. Mstari wa 14 tutasoma wote.
Amen. Ni nani ajuae?
Ni nani ajuae? Sema nani ajuae?
Nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka?
Kama hatarudi na kugeuka,
Tarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake
na kutuachia baraka nyuma.
yake. Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji ni mafanikio, ni pesa hizo, ni chakula.
Haya sio mafanikio haya. Hizi sio pesa hizo, hicho sio chakula hicho, ni baada ya kutubu kweli kweli.
Amina.
Kwani kutubu ni kupi? Ni kule tu kusema Baba nisamehe, unalialia hapa, acha u. Anasema rudi hivi. Lazima uelewe kuna majambazi ya fungu la 10 hapa.
Amen.
Majambazi mpo. Yaani ni jitu jasiri ambalo lina uwezo, yaani mtu anaenda hakuna mtu jasiri kama anaenda kumwibia Mungu. Mgeukie mwenzako pia, jambazi, kama wewe jambazi sugu basi ni mtu anayemwibia Mungu ndio jambazi sugu. Yaani hilo ndio jambazi sugu.
Amen.
Inakula mpaka fungu. Hebu mgeukie jirani yako muulize mara ya mwisho kutoa fungu la 10 lini? Okay, si kama umeelewa nilichosema. Fungua kitabu cha Malaki. Fungua kitabu cha Malaki 3. Anaposema nirudie, maana yake ingia kwenye toba, uanze kutoa ulikosea.
Amina.
Ulitenda dhambi ya kutokutoa zaka. Soma hiyo Malaki 3:7.
Amen. Malaki 3:7 Biblia inasema tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu.
mmegeuka upande.
Mwambie mwenzako hiyo tabia mbaya ulichukua kwa baba zako. Yamkini baba yako alikuwa anatabikia kule, ndio maana unakuwa mgumu kumtolea Mungu. Una laana kutoka kwa wazazi, uikate leo.
Amen.
Tokea siku, endelea.
Amen. Nasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
Mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu tokea siku zile,
wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Nirudieni mimi. Hapa sio toba ya kwenda mbinguni, ni toba ya baraka, ni msamaha uletao kurudishao kiuchumi.
Amen. Amen.
Nirudieni mimi,
Nami nitawarudia ninyi,
nami nitawarudia ninyi.
asema Bwana wa majeshi.
Kwenye eneo la uchumi sasa anasema atakurudia, asema Bwana, asema Askofu Shirima.
Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani?
Okay, mnasema turudi kwa namna gani? Endelea.
Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Jambazi anasikia mwanadamu atamwibia Mungu.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi,
Mnaniibia mimi.
hebu mgeukie jirani yako mwambie ni nani anaiba hapa? Ni mimi. Mwambie nimepatikana. Kama unaiba mwambie nimepatikana leo, nimeshikwa pabaya. Ninyi mnafanyaje?
Mnaniibia mimi.
Endelea.
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia kwa zaka na dhabihu.
Aha. Mwambie mwenzako aha.
Aha.
Kumbe hii ndio dhambi hii.
Ujambazi huo.
Jambazi. Tena sugu.
Sugu.
Haya. Wanaotoa fungu la 10 mikono juu. Haya, shusha mkono. Sisi tunaenda mbinguni. Wasiotoa fungu la 10 mikono juu. Unajua wengine anajikausha. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako una ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aendelea mstari unaofuata.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Mmelaaniwa kwa laana, maana yake huna msamaha wa Mungu kwako.
Maana mnaniibia mimi,
Maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
naam taifa hili lote. Amen.
Endelea.
Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani.
Basi sasa leteni, kama mnanirudia, leteni zaka kamili wapi?
Kamili ghalani. Ghalani.
Ghalani.
Ili kiwepo chakula katika nyumba yangu.
Ili kiwepo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mkanijaribu kwa njia hii ya.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Maana yake kama kuna namna msamaha wangu nilishindwa kuachilia nikawafungia madirisha, sasa nitawafungulia mkileta hiyo zaka.
Amen. Na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Nitawamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha.
Amen. Mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Twende hapo.
Nitamkemea.
Yeye alaye.
Kwa hiyo hutaingiliwa na wale wanaosema tuma kwenye namba hii alafu unatuma.
Amen.
Yule ni alaye. Hello?
Amen.
Kuna magonjwa yataondoka kwa watoto wako kwa sababu magonjwa mengine ni alaye.
Amina.
Jambazi hata sema amen. Kama wewe sio jambazi sema amen.
Amen.
Hivi naeleweka au niongee kilugha?
Unaeleweka baba?
Ninaeleweka?
Amen.
Ninaeleweka?
Amen.
Alaye anakuletea hasara. Unashangaa uchumi unapigwa, mradi unapigwa. Nakupa mfano mmoja. Kuna ndugu mmoja alikuwa hapa kanisani miaka ya nyuma, na alikuwa anasukuma mkokoteni. Mungu akamsaidia akaja akaendesha toyo, kaendelea na bajaji hivyo. Sasa siku anauza ile mikokoteni, tulikuwa tunafundisha habari ya mafungu ya 10 huko. Akachukua ile pesa yote akaenda akaipeleka benki, akagoma kutoa fungu la 10. Sasa alipopeleka huko, alaye akaifuata. Ilitokea ile pikipiki aliyokuwa anaiendesha akampeleka mteja sio ni Arusha Miti kule, akapata ajali mbaya ambayo pikipiki ilikatika rimu ya mbele, ilipata uharibifu mkubwa, na yule mgonjwa alilazimika kumtibu. Kwa hiyo alaye akachukua ile pesa ya benki aliyokataa kutoa fungu la 10. Yaani wewe 100,000 unashindwa kutoa 10,000 tu ya Mungu. 1,000,000 unashindwa kutoa 100,000 ya Mungu. Akaichukua huko, akaja analia. Nikamwambia sikia, umeyataka wewe, usema naweka benki si na nini, sasa yamekuja hayo yaliyokupata. Akawa anajutia, lakini haikusaidia. Alaye alifuata. Nakwambia alaye, ndio maana unashangaa hela imepotea, hujui imeenda wapi. Alaye anakula. Mtu mmoja aliacha kutoa fungu la 10 si ni miezi mingapi, alafu akaingia ibada kabisa na hela akatoka nayo, hakutoa fungu la 10. Alipofika pale akakutana na watu wakamwambia kuna mbegu hapa, najua wale matapeli, kuna mbegu hapa na kuna mbegu nini, kinyago, si ni mbegu, ila aliambiwa mbegu, tutapata faida, yaani utaingiza 2,000,000 leo leo. Sasa basi sijui baadaye tuma sijui 400,000, sijui 400,000 ifuate, wewe hela yako utakuja kupewa, yaani utapewa na hizo nyingine tutarudisha. Akaenda akawa hana ile pesa, akachukua pesa aliyokuwa nayo si 200,000 na kitu, akaenda na dukani, maana anasema naomba hela mara moja na nitakurudishia. Akaenda kwa shemeji yake pia, naomba hela. Leo shemeji pia, sio kawa natapela, mbona nataka haraka? Anasema nipe mara moja, sio 30,000 sio ngapi. Akatuma. Alipo baada ya kutuma anaanza kama anafunguka, mbona kama kapiga simu haipokelewi tena. Baadaye simu imezima, baba samahani, kuna watu wamenitapeli na nini. Akaja mpaka nyumbani, nikamwambia mpendwa, mara ya mwisho kutoa fungu la 10 lini? Maana lazima tuulizane.
Amen.
Kusema kweli nilikuwa sijatoa baba, kwa kweli Mungu anisamehe tu sijatoa. Nikamwambia alaye amekuja kuchukua. Maana alaye aliambiwa ukiona huyu mtu atoi nenda akachukue, ila kama anatoa usimguse.
Amen. Amina.
Mungu anasema kwa ajili yako nitamkemea yeye,
Alaye.
lakini mpaka utoe. Na akaanza kusema nirudieni ninyi, na mnanirudia kwa sababu mmeacha kutoa zaka. Wapendwa, tunatembea na laana, na siamini kama jambazi ataenda mbinguni. Yaani lazima uzingatie kwa yaani hivi majambazi wezi wanaendaga wapi? Hivi unajua kuna watu utawakuta jehanamu tu kwa sababu hawatoi fungu la 10. Tusirahisishe mambo.
Ukisikia Mungu asema mmelaaniwa kwa laana, ni mlaaniwa yupi anaenda mbinguni? Wewe una laana. Hello.
Amen.
Naongea habari ya msamaha unaokurejesha kiuchumi,
Amen.
kwamba ule msamaha sio wa kuomba Mungu nisamehe, sikutoa fungu la kumi. Uanze na kutoa.
Amen.
Hello.
Amen.
Kurudi sio kuomba rehema tu, na matendo yafuate. Imani isipokuwa na matendo imekufa.
Amina.
Muulize mwenzako, unapona kwenye hilo? Alafu kuna watu wameweka viwango fulani, sitoi ila nyingine nitatoa. Yaani kuna wezi, yaani unapata 1000, ile 100 ni ya Mungu.
Amen.
Na nimewahi kukuambia na narudia tena, Mungu hata kama amekupa 20,000, ni shilingi ngapi utakuwa utoe?
2,000.
Na kama amekupa 10,000 unatakiwa shilingi ngapi?
1,000.
Na kama amekupa 1,000 utakuwa shilingi ngapi?
100.
Usiibe chochote, chukua hicho hicho Mungu amekupa, uwe mwaminifu.
Amen. Amen.
Kuna siku mama mmoja alikuja hapa, niliwaambia yule mama alikuwa chini ya uongozi wangu mahali nilipokuwa, alikuwa analeta fungu la kumi wakati ule shilingi 20, shilingi 10, anaweka kwenye bahasha, na niwaambia toa chochote Mungu anakupa. Akaenda akawa anauza matunda, mara amefungua hoteli, akafika mahali anatoa 20,000 fungu la kumi.
Amen.
Yule mama akiwa na wajukuu, mume wake alikuwa amefariki, akapata mume, harusi kubwa, akatoka kwenye nyumba za kupanga, yuko hapo tena kwenye mji wake.
Amen.
Unajua alikuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu akambariki Bwana.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Unajilaani mwenyewe. Mkono wa kushoto tumeukosea, maana hatutoagi. Utajiri na heshima hatutauona, tutabaki tunapiga maktaba. Yaani unaenda unakusanya mpaka 10, zinarudishwa mpaka 1, unarudia tena. Gari litakula, mifugo watakula, watoto watakula, alaye atapita asababisha tatizo, kwa sababu ameambiwa kama huyu mtu hatoi, nenda ukale. Anayetoa msiguse cha kwake,
Amen.
utatapeliwa, utakopesha, hawatakulipa. Hello?
Amen.
Utanunua simu, utakutana na tatumzuka, ataondoka nayo. Simu ya 500,000, laki ngapi, alafu imeondoka. So umekataa kutoa, alaye anachukua kwa kupitia simu. Kwani ukienda kununua nyingine umepata hasara tu.
Ndio.
Takutana na majamaa baadhi ameshika bisibisi ya kwambia toa kila ulicho nacho, mikono juu. Mwambie mwenzako, mwambie kimeumana.
Kimeumana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Jifunze kutoa ili mkono wako wa kuume uwe na nguvu, uweze kumiliki utajiri, uweze kuwa na heshima.
Amen. Amen. Amen.
Wokovu sio kwenda tu mbinguni, wokovu ni kurithi pamoja na Kristo hapa.
Amen. Amina.
Kuna watu wataenda mbinguni wafika wamechoka, na pengine hawatafika. Ni majizi tu. Mwambie mwenzako ni majambazi
Ni majambazi.
tena sugu. Hello?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hutapiga hatua. Sasa umelaaniwa. Kama unaliamini neno linasema kweli, na Mungu ulituma neno ili kutuponya na kututoa kwa maangamizi, uwe na uhakika neno linakuja ili ubadilike, usiangamie.
Amen.
Kuna watu wanaangamia. Ngoja nikwambie, usiende ukasema Mungu, kwa nini umaskini huu? Rudi, nenda kwa Mungu utubu, kwa sababu unamwaibisha. Mwaka wa kwanza ni kazi ile ile ya 100,000 ya 50,000.
Amina.
Mwaka wa pili ndio hiyo.
Mwaka wa 10 tena unaishi nyumba ya kupanga miaka 10 unafanya hapo ni kwako. Nyumba ya kupanga miaka 10 unashifti nyumba kama wanafunzi wa chuo. Nini shida? Umelaaniwa. Hisi kama hii toba ninayokuongoza unaweza ukaielewa, ila baadaye utaielewa.
Amen.
Kuna toba nyingine ya kuomba Mungu nisamehe kwa ajili ya kuwa maskini. Ninakuaibisha na umaskini wangu, naomba unisamehe. Kwa sababu Mungu hajakuumba uwe maskini, ila wewe umejifanya maskini. Umeishiwa, usianze kulalamikia, mtubu, kwa sababu unaishiwa, watoto wanapata shida, hali inakuwa ngumu, unatembea watu wanamtukana Mungu. Omba msamaha, wewe ndio umeleta umaskini. Hapo wasemi amen.
Amina.
Lo?
Amen.
Nisamehe Mungu kwa sababu ninaumwa. Kwako kuna uzima, mimi naumwa. Naumwa kwa sababu ya makosa yangu. Hili neno litawafaa sana ambao watachukua hatua kuanzia leo.
Amen.
Kuna watu wanafikia akitoa fungu la 10 anamfaidisha shirika. Nani alikwambia? Unajia hasara yako. Mimi naishi kama ndege wa angani. Kama mimi ni baba yenu,
Heshima yangu iko wapi?
kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Na kama mimi ni Bwana wenu.
Na kama mimi ni bwana wenu, pia unachambua chenchi chenchi ziko wapi? Unaanza kuhesabia hela kinyume nyume ndani ya koti, unahesabia, unaangalia, inakuuma kutoa 5,000, inakuuma kutoa 10,000, unatafuta 200 unaenda nayo kana kwamba Mungu ni ombaomba. Laana! Huna msamaha wa Mungu kwenye uchumi na utapigwa tu. Siku moja Mungu alinisemesha akaniambia, watu wasiotoa mafungu ya 10 wanafananishwa na mtu anayejenga ghorofa ambayo haina msingi. Yaani unakuja tu kwenye, kwa mfano unataka kujenga ghorofa 10, alafu anaanza kupandisha tofali hapa, anaweka ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anasema wakati mnaifurahia nyumba itakuwa na anguko kubwa. Na anguko kubwa. Yaani unaona unafanikiwa, unaenda unaenda, lakini utaanguka vibaya. Mungu anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wauliza, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumekudharau kwa jinsi gani? Mnatoa sadaka walio vipofu, mnatoa sadaka walio vilema, mnatoa vyakula vilivyo dhalimu kwenye madhabahu, kwa sababu mmeona madhabahu. Yaani hebu ngoja niseme hivi, kama Mungu angesimama sasa, tuseme huyu aliyetoka Kenya ni Yesu amekuja mbinguni, alafu anasema wanangu, leo mlikuwa mnatoaga kwenye vyombo, leo nataka nimesimama hapa, kila mtu aniletee sadaka. Utaipeleka? Hebu tuambizane ukweli, utaipeleka? Wapendwa, Mungu anaona, sio kafikiri haoni.
Amen.
Wakati wetu tunasema huyu mtu ni tajiri, kwa hiyo acha nimpe aone. Tena kwambia mimi nimetoa 100,000 kwenye ile harusi, Bwana umeiona? Yaani unatuma ili Kevi akurejeshee kesho, kwa sababu unajua Kevi atakurudishia kwa sababu ana uwezo. Usijue na yeye Mungu ukimpa vizuri atakurudishia mara 7.
Amen.
Biblia inasema atakupa mara 100 hapa.
Amen.
Shida ni kwamba tunamdharau, na Mungu anasema huwapinga wenye dharau, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Amen.
Unakuwa na dharau kweli. We kiwango chako angalia, tangu umeokoka sadaka yako haizidiki 1,000. Mshahara wako unapanda, sadaka ni pale pale. Kweli? Hebu tuache basi, tuache kutoa kabisa.
Kama umwamini, unajua sadaka ni imani pia, eh? Kwa sababu anasema Abeli alimwamini Mungu akatoa sadaka iliyo bora kuliko sadaka ya Kaini. Abeli akapata kibali. Hii ni sadaka ya imani. Alafu unataka Mungu nibariki. Tunalaani hii madhabahu. Na mimi natoa leo, nasema kweli, kama hauna mpango wa kutoa, acha wenye wanaojua kutoa watoe.
Amen.
Usilete hivi vitu hapa, unainajisi madhabahu.
Amina.
Na tena niseme mambo ya kuchukua silver silver hizi hapana.
Amina.
Sasa mimi ningempa mtoto wangu labda 1000, 2000 mtoto wangu, lakini mimi kwa kiwango changu hii vocha unaweka shilingi ngapi? Bado unaweka za shilingi ngapi? Sasa mwingine ukianza kuongea unasema unanisema. Kwa sasa mhubiri kazi yake kusema watu.
Amina.
Mimi ni wa kusema.
Amen.
Kinywa changu ni kazi yangu, ofisi yangu niongee hivi sasa.
Amen.
Ni kusema na dhambi yako ni kushue vya kutosha. Hiyo ndio kazi yangu.
Amen.
Kwa hiyo usiongee mhubiri kwenye kusema watu, lakini kusema ili upone.
Amen.
Na neno limekuja ili upone.
Amina.
Endeleza hilo neno kidogo.
Mstari wa 8 nasema, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka aliye walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako.
Tolee kiongozi wako basi liwali,
Je, atakuwa radhi nawe?
Atakuwa radhi nawe.
Au atakukubali nafsi yako?
Yaani nafsi inakataliwa.
Asema Bwana wa majeshi. Na sasa na wasihi, ombeni fadhili za Mungu
Na sasa nawasihi, ombeni, yani maana yake omba msamaha kwa Mungu,
ili atupe neema.
ili atupe neema.
Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu,
Ikiwa hili jambo kweli la kutoa vilivyo vipofu, vilivyo vilema, visivyofaa, vilivyo vinyonge limetoka mkononi mwenu, ombeni rehema.
je, atawakubali nafsi zenu?
Atawakubali nafsi zenu.
Asema Bwana wa majeshi.
Asema, unajua analikazia kila mahali, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja
Laiti angekuwepo mtu kwenye ibada ya leo
wa kuifunga milango,
wa kuifunga milango,
msije mkawasha moto bure
kwa sababu msije mkawasha moto bure madhabahuni mwangu.
madhabahuni pangu, sina furaha kwenu.
Sina, yani Mungu anakuja namwabudu, e Baba, e Baba, e Baba hapo. Mungu anasema sina furaha. Sina furaha. Wamenidharau kwa sadaka, sina furaha. Mungu anahuzunika.
Wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu.
Sitakubali dhabihu yoyote mkononi mwenu. Mstari wa 14, sikia hilo neno.
Mstari wa 14 Biblia inasema, lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Na alaaniwe. Sio mimi, ni Bwana. Na hili ni neno la unabii, maana neno la ufunuo la unabii, sio neno la mtu, la Bwana. Na ndio anasema, asema Bwana wa majeshi. Na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Kudanganya, ambaye katika kundi lake
Andika, endelea. Ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho na kilema.
ana mume akaweka nadhiri ile amtolee Bwana kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa.
Tuishie hapo.
Amen.
Tuishie hapo. Alaaniwe. Wenye laana wamesamehewa. Kuna watu watakufa maskini kama hutasikia. Utajiri udumuo na wa haki ni kumtolea Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Tajiri na heshima.
Amen.
Wingi wa siku ni maisha ya utakatifu na haki. Amen.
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 Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ningetamani kuendelea, lakini muda wangu sio rafiki tena. Muda wangu umeishia hapo, ila naomba niende kwa hivi.
Amen.
Ukisoma Wakorintho wa pili, hiyo utaandika sura ya 8. Wakorintho wa pili sura ya 8 Watu wa Makedonia walitoa sadaka, walikuwa ni maskini sana, ni kanisa maskini. Mimi sioni maskini hapa, ni maskini unautaka wewe, umaskini unautaka. Ukiamua umaskini hautakuwepo. Sikiliza, hata wale wanaotumika kule, wanaotoa kwa vyama vya shetani kule, ni waaminifu kwenye kutoa. Wanatoa mama zao, wanatoa baba zao, watoto wao wanatoa. Sisi tunaambiwa tu toa fungu la kumi. Nira ya Bwana ni nyepesi na mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini. Yaani unashindwa tu, unajua uchoyo huu. Kwenye naomba usome hiyo Wakorintho, kanisa la Makedonia, Wakorintho wa pili sura ya 8, soma hiyo mstari wa kwanza.
Amen. Mstari wa kwanza inasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Ndio.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri na wa ukarimu wao.
Walikuwa na dhiki nyingi, Ulikuwa mwingi. Ukarimu wao ukawaongezea utajiri.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakatuomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii.
Ndio. Ndio. Mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana
Nafsi zao pia walizitoa.
na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu.
Aha. Ngoja nikwambie, nimalize na hapo. Nimalize na hapo. Unajua sababu humtolei Mungu vizuri ni kwa sababu moyo wako hujampa Bwana. Ngoja nikwambie, Josephine amekuja hapa, amesema unaruhusiwa kuvuka boda. Ukishampa Josephine moyo wako na hela yako utampa.
Amen. Amen.
Kama umezingatia kununua zile movie fulani fulani za nini nini, unatoa hela huko, haukwami hiyo, moyo wako huko.
Kule.
Kama umezingatia kwa huyo mchumba si ni nani yule, simuelewi. Lakini kwa kweli yule akisema nipe 100,000 pia na kutumia na 50,000 ya kutolea. Unaweza ukatuma sadaka hapa hata ya kutolea humpi Bwana. Naomba usimame.
Haleluya.
Narudi, narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe. Sasa narudi, narudi mimi.
Narudi, narudi
Kutoka mbali, Bwana wangu, Bwana unikaribishe. Bwana narudi. Naomba nitoe hili wakati tunaenda kwenye maombi. Hali yako mbaya ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Narudia, ni dhambi. Lazima, unajua ni kanuni tu, ukitoa unapokea. Kama Mungu amekulaani, jichunguze upande wako. Biblia inasema wakati wa kufanikiwa ufurahi, wakati wa mabaya ufikiri. Wakati wa kufanikiwa ni kufurahi, lakini wakati wa mabaya ufikiri. Ufikiri nini? Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Usipofanya hivyo, anasema nakuja kukiondoa kinara chako mahali pake usipotubu. Na kuna watu wataishi maisha ambayo watajiita maskini wa Mungu. Hapana, hapana. Biblia inasema tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Mpendwa, natamani niwe na utajiri. Kuna matajiri tunao wamebaki historia kwamba alikuwaga na magari mengine yamelala huko kwa mawe, yalikuwepo. Sikia, utajiri wa kudumu huko kwa Yesu.
Amen.
Na huku kwa Yesu lazima vigezo na masharti vizingatiwe.
Mm-hmm.
Tusishike vitu vinavyoyeyuka kesho.
Yeah.
Tushike vitu vya kudumu.
Amen.
Na lazima uzingatie. Haleluya.
Amen.
Sasa mimi natoa nafasi hii, tutakuja kuomba maombi haya. Mtu ambaye hasemi hili neno la Margaret toka Kenya, mtu ambaye hasemi hili la Josephine, mtu ambaye hasemi hili la Kelvin, hili la nani, la Naftali, mtu anayesema hili neno ni la kwangu mimi, kwenye sadaka kwa kweli mimi sitoagi vizuri, sijamheshimu Mungu vizuri. Najaribu kujiuliza kwamba nimesikia wakati wewe nisema hebu toa hela, hela kubwa ya kwetu ni shilingi 10,000. Hiyo ni kubwa kwetu. Mungu akikufikisha hapo una heri, kwamba ukianza kujijenga hapo, maana yake mwenye 10,000 izidishe mara 100 ni shilingi ngapi? 10,000 mara 100 milioni 1. Maana yake anasema nitakupa mara 100 hapa na baadaye uzima wa nini? Kwa hiyo kila sadaka unayotoa izidishe mara 100, utapata kiwango cha pesa unayotakiwa kumiliki.